Honestly say unequivocally, Tanzania is one of the greatest places on earth. And that's the reason why we've come here. For myself, I've lived in Africa. I've lived in Zanzibar. I've lived in Uganda. I've spent time obviously here in Dar es Salaam and in Nairobi. And it's obvious that the world needs to recognize the talent that is here in East Africa. The passion and the opportunity, they don't match. And that's why we have come here. We've come here to match the passion with opportunities. So what we've done is we've opened up, we got a little problem here. Sorry. So what we've done over the last 3 or 4 years in the USA, we've organized ourselves into a very strong academy. We have teams from 6 years old all the way up to 18 years old. Nearly 1,000 kids, several teams have gone on to win prestigious medals and prestigious tournaments. We're here to do the same thing. We're going to bring our same system of development to Tanzania. We operate out of Mabibo right now, but we're going to be servicing the greater Dar es Salaam area. At the same time, we want to organize ourselves. We want to do camps upcountry. We want to be able to include all of Tanzania into our goals. I've come here with two of my really good friends. They've decided to come here, and unfortunately for the people in Utah, they want to stay here because they see how great it is. Now they can't move here, but they've come here to change the entire landscape of Tanzanian football, from the grassroots level all the way up to the professional level. For the next few years, we're going to be focusing mostly with the youth. We're bringing in coaching courses. We're bringing in international tournaments. And at the same time, we're going to be taking teams outside of Tanzania to compete in international tournaments. We're confident that with the help of the great people of Tanzania and with the expertise that we're bringing, we can achieve those objectives. I'm going to turn the time over to my good friend, Anthony Godfrey. He'll introduce himself and talk a little bit about himself and what we're gonna do here in Tanzania.
Thanks, Reggie. First and foremost, thank you all for attending.
I want us to move so we can hear. Yeah.
Kwa hiyo kwa maelezo ya Reggie, tulikuwa pamoja Zanzibar wakati nacheza Miembeni, walikuja pale. Yeye alikuja kusoma Kiswahili. Lakini ukiachana na hayo yote, wacha tu nielezee ni ujio wao na zile ambazo ni potential kutoka kwao na faida ambazo sisi tutazipata kutokana na kufungua kwa akademi yao ya 7 Elites. Mimi naona kwa kipindi sisi tulikuwa tunacheza kulikuwa hakuna opportunity kama hizi. Mimi nakumbuka wakati naanza kucheza ni mimi mwenyewe na maybe alikuwa baba yangu ndo alikuwa akinisisitiza na kunionyesha baadhi ya mifano ya jinsi gani unaweza ukaataki, ukafunga, ukafanyaje. Lakini sasa hivi kuna faida tunaweza tukaipata kwa wao kuja na kufungua academy, kwa sababu watoto wetu na kizazi chetu ambacho kitaendelea cha mpira kitapata sehemu maalum ambazo kutakuwa kunafundishwa mbinu na jinsi gani wao wanaweza kuelekea kwenye mpira wa ushindani, au wanaweza wakakua na kuendelea kwenye soka, na nchi yetu inaweza ikaendelea kwenye soka. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni nafasi moja kubwa sana kwa Tanzania na kwa kila mzazi ambaye ana mtoto ana kipaji. Wamewakaribisha na akuongea hapa, lakini nafikiri haitakuwa kitu kidogo sana, kwa sababu wanaenda kujenga facilities zao hapa kwa ajili ya kurahisisha maendeleo yetu sisi ya mpira. Kwa hiyo hii ni nafasi na niwashukuru kwa sababu wameona kwamba nchi yetu ina vipaji vingi au ina watoto wengi wenye vipaji ambao wanahitaji kuendelezwa kwenye mind zao. Kwa hiyo nisiwapotezee muda sana kwenye grupu letu hapa. Siko mimi peke yangu, ameongea Kiemba, wameongea wao, lakini vile vile tutamkaribisha na Yusta naye aongee ili Kila mmoja apate kuelezea kile ambacho anahisi kitakuwa ni faida kwetu. Asanteni.
Experience, huyu ni kocha ambaye amefundisha miaka 12 Liverpool kwenye timu za watoto wadogo, na pia Dave amefundisha, yeye ni professional player kwa miaka 21, ana vikombe vyake kadhaa vya Europe ambavyo amevishika, lakini sasa hivi yuko full focus kwa kuwa kocha. Pia amefundisha miaka 6 pale Liverpool. Kwa experience zao tunaweza tukaona ni vitu gani ambavyo wanaweza wakavileta kwetu. Na kwa sababu pia sisi kama taasisi ambayo tuko hapa Tanzania ambao ni shiriki mwenza wa 7 Elite, tulikuwa na hiyo ono kuona kwa jinsi gani tunaweza kutoa watoto wetu sehemu ambayo au kizazi chetu cha mpira sehemu ambapo tupo, kwa sababu vipaji vingi tunaamini viko Afrika, wenzetu wanatuzidi kwa sababu wako more technology, kuna vitu vingi ambavyo vinawachangia vile. Kwa hiyo tukaona jinsi gani tunaweza tukapata watu wa kuja kuendeleza soka special kwa watoto wadogo, kwa sababu tunaamini mtoto akianza toka udogoni inakuwa ni attitude yake, kitu ambacho tunataka tuiweke hiyo kwa watoto wetu. Lakini sio tu kwa watoto, pia tutakuwa tunadili na makocha, kwa sababu kama tutakuwa na makocha wazuri means tutakuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo 7 Elite ndio kitu ambacho focus yetu iko hapo, na wanakuja kushirikiana pia na shirikisho tuone jinsi gani tunaweza tukaunyanyua mpira wetu kutoka ulipo mpaka baada ya miaka 10, 15, na labda tunaweza tukawa tumezalisha kina Samatta wengi, kwa sababu kama Anton ni Suarez kapita mkononi kwake, mguuni kwake, sio mkononi, ana wachezaji wengi ambao wamepita kwake. Kwa hiyo na pia Dev ana wachezaji 25, kwa sababu sasa hivi yuko based in India. Kwa hiyo amewatoa wachezaji wengi pia kutoka India kwenda kucheza mataifa mbalimbali. Kama tunavyojua soka la India halina tofauti sana na Tanzania, lakini kama kuna wachezaji 25 ambao wanacheza kwenye mataifa makubwa kwa miaka 5 ambayo Dev amefanya kazi India, tunaweza tukaona ni kitu kikubwa. Kwa hiyo na sisi tuna hiyo hamu ya kupata hao kina Samatta, kwa sababu the more tunatajwa the more opportunities zitakuja. Hiyo ndio ilikuwa kiu yetu zaidi.
We know what it needs to take in order for us to kind of find success. We have a great football philosophy, but that will only work if we bring in the community. We make the community feel part of this program. We obviously inherit your history, your culture, and understand the Tanzania communities, the football communities. And we bring that into our philosophy. In the next 5 years' time, 10 years' time, I can assure you that we will see many players playing outside Tanzania. And again, with the support of the Federation, and we have had some fantastic meetings already with the Federation, and we've kind of opened, you know, we've welcomed each other with open arms. I feel that we can create greatness. And it's not just us, it's going to be the whole collaboration of the community, the media, the federation, our parents, our brothers, our sisters, that can create real greatness. So
Which is a fantastic achievement, not just from the local coaches and from ourselves, but for the players, because it was the players that created the enthusiasm, the desire, and the determination to implement what we were providing for them on a daily basis. At this present time, I'm currently midway through my UEFA Pro License Diploma, and like I said, the opportunity to be with 7 Elite Academy is a fantastic institution, a fantastic soccer family, and that's why we're here in this wonderful country with these fantastic people. And with you guys, we need everybody to pull together, the community, the media, the federation, like Anthony already spoke about. And we know that with our hard work and the dedication of everybody collective, we can go on and achieve wonderful things from grassroots to the youth and onto senior level. So from me, once again, I thank you. It's an honour and an